Marathon ya diplomatic tour is a game changer.
Sure.
Is a game changer. Is a game changer kwa sababu ni kitu ambacho hakijatokea katika mataifa ya Afrika. Tanzania ni sisi ni vinara wa kwanza kulifanyia kazi swala hili na hata mabalozi wamesema hivyo.
So as ambassador, our role, wajibu yetu ya kufanya promotion ya tourism hapa kwenda nchi zetu zote. Mabalozi 20 zaidi wapo hapa na wao wote washuhudia ukweli wa dhahiri wa opportunities zilio hapa Serengeti, Ngorongoro na kesho na kwenda Zanzibar.
Utekelezwaji wa dhana ya diplomasia ya kiuchumi umekwenda mbali zaidi na umekuwa sasa kwa vitendo. Na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Kwa kitendo cha serikali kuleta mabalozi kuitembelea Tanzania upande huu wa kaskazini, na ninaiomba tena serikali kama itaweza kuwapeleka upande wa kusini, kwa sababu balozi anaaminika na nchi yake. Balozi anavyoitangaza Tanzania akarudi tena kwao akawaambia wananchi wake Tanzania kuna 1, 2, 3, wale wananchi automatically wanamwamini balozi. Ndio maana ametumwa kuwakilisha nchi kuja Tanzania.
Tuna imani wao wakirudi nchini kwao wataenda na ujumbe mzuri ambao utasaidia kuleta watalii wengi sana Tanzania.
Tunapopromoti utalii bila hawa kuwa na ufahamu maalum mzuri wa nini Tanzania inacho, namna gani services za utalii zilivyo, zinaongezeka vipi, kwa kweli hatutaweza kufikia malengo. Hawa ni kiungo muhimu ambapo watatusaidia sasa. Baada ya kuelewa, watapeleka ujumbe katika nchi zao, katika mashirika ambayo yanatoka katika nchi zao, ili kwamba sasa wakala wengi waje. Wakija wakala wengi na watalii wengi watakuja sasa Tanzania. Wameenda Serengeti, wameenda Ngorongoro, kesho wanakwenda Zanzibar. Wakirudi watatusimulia nini wamekiona na nini ambacho wamefaidi na nini watakisema watakapokwenda katika nchi zao.
Matokeo mengine tunayotarajia ni kuongezeka kwa mahusiano ya kidiplomasia kwa karibu zaidi na kwa upendo, kwa sababu tumegundua tayari matokeo haya kutokana na kauli za mabalozi. Kwanza watakuja, watarudi na familia zao katika maeneo ambayo tumetembelea, lakini vile vile uhusiano wetu na nchi mbalimbali na mashirika ya kimataifa tunaamini utaongezeka, na kwa mantiki hiyo tutakuwa tumeongeza ile sifa njema ya Watanzania kwa mataifa ya nje, lakini vile vile matokeo yake mengine yatakuja katika sekta za uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi ikichangiwa na sekta ya utalii.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.